At David the Teacher, kama kawaida tumekuja tena kupiga story hapa. Ndio tunakuambia hapa ndio maskani ambapo tunapata story zote, story ambazo zina inspire na story ambazo wewe Mkenya wa kawaida unastahili kuzisikia. Na leo hii tumebahatika, tumepatana na mzee ambaye kazi yake hapa ni kazi ambayo inatamanika na ni kazi ambayo ni ya kufurahisha na ni mzee ambaye anajituma ingawaje ana ulemavu, lakini tungependa kujua mengi kutoka kwake. Je, mwenzangu, hujambo?
Jambo za kwako.
Niko salama. Labda utuambie majina yako na labda unajishughulisha na kazi gani?
Mimi jina yangu naitwa Ayubu Basa Holela. Nimetoka pande za Tanzania, lakini nimefika hapa Mai Mahiu, nakuja kujishughulisha kazi yangu hii ya kushona viatu. Sasa kwa vile sisi tunasemaga maisha ni mdogo mdogo, ndio safari.
Aha. Na labda ungependa kutuambia labda ni jambo lipi ambalo lilikufanya ukatoka Tanzania na kukuja mahali hapa Kenya?
Mimi kutoka huko nyumbani, nilitoka nyumbani nilikuja huko kujishughulisha. Sasa nilikuja kuwa mtu wa kunani wa kuombaomba. Sasa nikaona hii jambo sio nzuri, nikaona hapo angalau nifungue ka kazi kutoka kwa nafanyaje kushona viatu. Sasa hivi mpaka sasa hii nashona jishughulisha na watu wananiona, wananiletea kazi, napata kazi, nashukuru.
Na labda ungependa kutuambia, je, katika ulemavu ambao uko nao, labda ungependa kuzungumzia kidogo kuhusiana na ulemavu?
Mimi ulemavu wangu huu nilizaliwa nikiwa mzima. Sasa nikuja kugonjeka nikiwa mkubwa, nikiwa na miaka 10 na ngapi, 17. Lakini mpango
Kwa hivyo ulizaliwa ukiwa mzima kama mtoto wa kawaida.
kama mtoto wa kawaida, kwa sababu sasa mipango ya Mwenyezi Mungu hauwezi ukafanyaje, hauwezi ukajua, ukipanga naye anapangua. Naona sababu nashukuru
Kisha ikafanyika nini ndio ukajipata katika hali hii?
hali hii.
Labda ni ugonjwa ama ni kitu gani kilikufanya mpaka sasa ukakuwa mlemavu kabisa?
Sasa mimi kuwa ulemavu, mimi niligonjeka, nilipelekwa hosi kupelekwa nikatungwa sindano. Sasa kutungwa sindano nayo ikafanyaje, ikakataa. Sasa nikawa mlemavu.
Labda ulijulikana ni ugonjwa upi, labda unakufanya mpaka unakufanya uwe mlemavu.
Sasa si ugonjwa ile walikuwa wanaita ugonjwa ya nani ya teketeke.
Aha.
Teketeke.
Aha. Na labda kuna wale ambao watu hawajui labda ugonjwa wa teketeke ni upi, labda ungependa kutuambia labda ni upi, kwa sababu pia mimi mwenyewe sijui, nasikia kwa mara ya kwanza.
Mimi nilishtukia tu kwamba nimeanguka kutoka hapa mpaka kule kwa ile nyumba ile.
Aha.
Sasa miguu ikaanza kufanyaje? Ikaanza kukonjeka konjeka mpaka wazazi sasa wakaja wakanikuta niko hali mbaya.
Mbaya.
Sasa wazazi wangu nao wakaanza kupigana kupigana kujiuliza sasa tutafanyaje? Nikawaambia sasa basi mimi nataka mfanyaje, mniache tu. Kama Mwenyezi Mungu amenibakiza nashukuru.
Kwa hivyo ni kuanguka, ulianguka kutoka kwa nyumba.
Yaani kama nikuanguka nilianguka tu.
Aha.
Sasa hali yangu sasa ikawa mbaya mpaka leo.
Na je, ungependa kutuambia labda uko na familia?
Familia niko nayo na watoto wanne.
Aha. Watoto wanne. Aha. Mke ako Kenya ama umemwacha katika nchi ya Tanzania?
Mke yako Tanzania.
Na je, ungependa kutuambia Wakenya walikuchukulia kivipi haswa ukilingana kwamba umetoka Tanzania na ukakuja Kenya, Wakenya wanakuchukulia kivipi?
Wakenya wananichukulia vizuri tu na sio vibaya. Wamenipokea kwa mikono yote na mimi niko mpaka saa hii na napiga kazi yangu, na wananiletea kazi na napiga kazi kwa amani, sababu nisije nikasema eti kwamba Wakenya ni wabaya. Hamna, ni watu wazuri. Tena kwa Mungu nawaombea baraka njema, na Mungu awazidishie miaka ya kuishi.
Aha.
Unaona?
Aha. Na labda ungependa kutuambia kazi ambayo unaijishughulika labda inaweza ikakulisha, inakulisha ama vipi, kipato chake kiko hali gani?
Sasa hii kazi yangu hii naipenda sawa, lakini tunaweza pata, tuna siku ya kupata sawa, tuna siku ya kupata, tuna siku inakoswa. Unaona, unaweza lala na 500 au 300, hali ikikataa 200, fika jioni unafanyaje?
Funga funga unaenda kwa nyumba. Sasa ile ambayo napata nayo nashukuru.
Na kama mzee na umetuambia kwamba uko na familia, familia yako ikiwa mbali, je, unawezanga aje kuitunza ikiwa mahali pale?
Sasa familia yangu mimi napigaga simu na watumia ka pesa huko kwa kujisaidia, pamoja mke wangu na watoto wangu.
Najua Kenya tunajua ni Wakenya ni watu ambao wanapenda kusaidia. Labda ni njia lipi ama ni kitu kingine kipi ambacho unaweza ambia Wakenya labda kama mtu ako na uwezo wa kusaidia kwa njia moja au nyingine?
Kwa kunisaidia mimi. Sasa mimi kusaidiwa kwangu hapa, ninachotaka mimi kusaidiwa tu kwamba nisaidike nikuwe vizuri. Sasa mimi nataka tu tafutiwe ka sehemu fulani ka kukaa vizuri kwa kimvuli. Alafu kazi yangu nataka iwe kubwa. Unaona? Sasa si unaona rafiki yangu, hii kazi hii ni vitu ndogo ndogo tu hapa. Sawa kama masori sina.
Lakini Wakenya labda hawaoni ni kazi gani, haujaambia kazi ni ipi ambayo unaifanya specific.
Ile kazi ambayo naifanya. Ile kazi ambayo naifanya hii kazi yangu hii ya kushona.
Kwa hivyo unashona viatu.
Kwa hivyo nashona viatu, watu wengi wananiona kwamba huyu rafiki yetu kumbe ameshaanza kujishughulisha kazi kama hii, tumpe pongeza sana.
Na labda mahali kama hapa huko, labda kuna kitu ambacho unalipanga hapa.
Hapa nikiona sina mahali ambapo nalipiaga hapa, mimi nakaaga tu hivi. Silipia,
Kwa hivyo hapa haulipi chochote.
silipi chochote.
Aha. Na inakusaidia.
Na inanisaidia.
Aha. Labda tukikuja kumalizia, na umeambia kwamba Wakenya, iwapo kuna mtu anaweza akapata nafasi labda pahali pakubwa aweze akakusaidia kufanya kazi, unaweza ukachapa kazi kabisa.
Mimi nikipata sehemu nzuri ya kukaa vizuri na nitachapa kazi vizuri tena kwa amani.
Aha.
Tena vizuri sana. Si unaona saa hii hapa nafinyika sana, wala watu wenye mamboga wanasomba mboga kupeleka humu ndani zinaangukia hapa.
Na labda nikuulize labda, aha, kando na kushona viatu, ni kazi nyingine ipi ambayo unaweza ukaifanya?
Ile kazi ambayo naweza kufanya. Mimi kazi ile naweza kufanya kuuza manguo na hii.
Tunaaminia Wakenya na tunajua Wakenya ni watu ambao wanapenda kusaidia, na tunajua kuna mtu ambaye atatazama video hii na akaweza kucome through aweze kusaidia jamaa huyu. Kumbuka tunasema jirani ni yule ambao unamsaidia na kumtunza ili akaweze kupata na maisha kama ya kawaida. Je, tukikuja kumalizia, ningependa tu kukuuliza swali moja.